Ndiyo, bwana journalist, tangia zamani tulikuwa tunasema ya kwamba si vizuri wabunge wetu wakwe tu wanabaki ndani ya Kongo, japo kuna mambo mingi ya lazima yeye wanapasha tosha nje. Ni kusema wakati uko kwa vacances parlementaire ama mambo mengine ya maana ya Kongo utawaona au wanaenda tu kule kwa vijiji yetu kupeleka chuvi, sabuni, manzanza, sima, japo hali ya Kongo inaomba viongozi waende nje, na ndio kwa maana tunampigia bwana Vital Kamerhe asante kwa kuona kama anaanja fungula wabunge wetu wa Kongo kwa nchi zingine za nje. Hivi wabunge wanaenda Kampala kisha rais wetu kutoka kule, ni kuonesha kama wanaenda ongea na wenzao wabunge wa Uganda, waoneshe vitu vya maana ya kwamba nchi yetu haifurahi kuona kuna wakati yenye nchi yao, yani UPDF, inakuwa na sisi upande za huku Grand Nord, yani kupiganisha ADF, japo pande za ya Petit Nord wanakuwa na adui wetu wale wa M23. Ndio kwa maana yafaa wabunge wetu wanatia mkazo kuonesha wenzao wa Kampala ya kwamba raia wa Kongo, serikali ya Kongo haifurahi jambo. Yafaa muonesha kwamba tuko wajirani, tuunge siasa ya umoja, siasa ya kuwa naongea pamoja. Hii ni kitu lazima sana. Na ya pili, nafurahi sana kwani wabunge wetu sasa wanaona maana ya kuenda nje. Kwani uko na shangala mtu atafanya hata miaka 5 yake hapa Kinshasa, alikuwa mbunge, hata Burundi hayafika, hata Kampala hayafika, akaenda kule nisema tu aligonjwa. Si vizuri. Tunapenda waende nje yote ya nchi, waende wakavumbule mambo fulani fulani ili waweze kuleta ile experience kwa nchi yetu ya Kongo na sisi tuweze kuendelea mbele. Kwa mbunge na kazi mingi sana. Yani tunasema ile kunani kuvote masheria, mambo mingi mingi ya kuweza kuangalia hata namna gani government inaenda na hata mambo mengine yenyewe wanafahamia hao peke. Ndio kwa maana tunasema accent na waendelee hivi, wasirudi nyuma. Asante sana.